Mahakama ya Eldoret imemhukumu Fidel Ochieng kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya pesa takribani 100,000 za Kenya, sawa na takribani milioni 1.7, baada ya kukiri kutuma ujumbe wa matusi kwa aliyekuwa mke wake Sharon Bwonya kupitia simu yake ya mkononi. Mwendesha mashtaka aliambia mahakama kuwa maneno aliyoyatumia Ochieng katika ujumbe huo, ambao pia uliwahusisha wazazi wa Sharon, yalikuwa ya kashfa ambao karani wa mahakama alishindwa kuyasoma hadharani. Mshtakiwa aliomba mahakama imsamehe akisema aliandika ujumbe huo kwa hasira alizozipata baada ya kugundua mkewe ambaye alidai kumpenda sana alimwacha kutokana na ushawishi wa wazazi wake. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi na matukio yanayoendelea ndani na nje ya Bongo ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.